Ndugu yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qur'an. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama hatua inayofuatia miongoni mwa khatawati ljanin, kwa maana hatua za ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Lengo la msingi, usikubali hata siku moja kuwa unasomeshwa juu juu tu, manake ukawa unasoma au unakaririshwa. Jambo la msingi linatakiwa upewe maalumat ya namna gani unaweza ukaivuna ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapo ndipo penye maarifa. Sio unakaririshwa tukasema fulani kasema fulani kasema fulani kasema fulani, yawe maneno yakasema fulani iwe ni sababu ya wewe kuweza kupata yale maalumati ya ndani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Naam. Leo tutakwenda kutazama hatua ya almudagha. Almudaghatu maana yake ni ile hatua ya kijinyamanyama katika tumbo la mama. Ni hatua miongoni mwa khatawati aljanin, hatua za ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Almu'minun aya ya 12 mpaka aya ya 14. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhara fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tunakwenda sawa? Ndio ndo Mungu ujue. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana, Na kwa hakika tumemuumba mwana Adam. Hii inaitwa alwau harfu listinaf, maana yake inaanza, yani harfu libtidaiya, sawa? Inaanza jambo la kueleza uumbaji wa Allah alipokuwa akiwaumba wanadamu. Tunaona sawa? We mzee umeelewa vizuri? Inaitwa alwau harfu listinafi. Tunaona sawa? Kwa hiyo Allah anasema walaqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba nani? Tumemuumba mwanadamu. Tunaona sawa? Khalaqina, tumefanyaje? Wangapi? Hii inaitwa na dallatu ala alfa'ili lilmu'azzami. Hii inaitwa inamjulisha mtendaji wa matendo ya uumbaji, lakini kwa anayejitukuza. Yani anayejitukuza anaweza kutumia wingi, hasa katika lugha ya Kiarabu ndio iko hivyo. Sawa? Kwa mfano mimi naweza nikasema goli lile la jana tunafunga watu, tunafunga sisi. Umenielewa vizuri? Goli alofungwa Simba jana tunafunga sisi. Hivi hapa unaniona tuko wangapi? Ukinitazama unaona tuko wangapi? Haya, kwa hali ya namna hiyo sasa, maana yake mimi najitukuza, yani nachukua cheo cha wengi sana alafu nakuwa nacho mimi mwenyewe. Kwa hiyo hii ndio maana inaitwa na dallatu ala alfa'ili lilmu'azzami. Hii inamjulisha anayetenda, lakini kwa lengo la kujitukuza yeye mwenyewe. Tunaona sawa? Kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo we mzee. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hakika tumemuumba mwanadamu min sulalatin min tinin, kutokana na udongo uliovunda. Kutokana na udongo uliofanyaje? Uliovunda ukaoza kabisa, alafu ndio mwanadamu kaumbwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kuonyesha namna jinsi ambavyo alivyokuumba. Naam. Kisha baada ya hapo, thumma ja'alnahu nutfatan, kisha tukamjaalia huyo mwanadamu akiwa ni mbegu za kiume. Sawa? Nutfa ni mbegu za kiume. Baada ya kuwa Nabii Adamu alayhi salatu wasalam, yeye ameumbwa kwa udongo, tena udongo wenyewe ni sulala uliooza ukavunda, ndio Mwenyezi Mungu kamuumbia huyu Adam. Kisha baada ya hapo anatengeneza process za kuumbiwa mwanadamu atoke katika nutfa, mbegu za kiume. Tunaona sawa? Katika mbegu za kiume ndo tukaona kuna wale alhayawanatul manawiya, kwa maana zile chromosomes ambao ziwe hai na ziwe na uwezo wa kwenda kurutubisha katika albuwaidatu nadija almunfaslatu min almabidhiha min alunsa. Sawa? Yani albuwaidatu annadijatu almunfaslatu an mabidhiha min aluntha. Tunaona sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alnahu, kisha tukamjaalia huyo mwanadamu nutfatan, kuwa matirio ya kupatikana kwake yanaanzia katika nutfa, kwa maana mbegu za kiume katika hali ya namna hiyo. Sawa? Lakini tukazijalia wapi? Fi qararin makin, katika kizazi kinachohitaji umakini wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Idha arifta makhluqa Allahi faqad arifta Allaha. Ukiwajua vizuri viumbe wa Allah, hatua zao, namna jinsi walivyo, njia zao, lakini taratibu zao ukawajua nje ndani, we mzee unakuwa umemjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kule kuwajua viumbe wa Allah kuna kupa picha ya kujua aliyeyafanya haya ni nani. Utapata majibu, hakuna yoyote ila ni Allah mmoja wa pekee ambaye la ilaha illa Allah. Khalas, habari imeishia hapo. Tunakwenda sawa? Haya, thumma khalaqna nutfata alaqatan, kisha Allah anasema kisha tukaumba katika zile nutfa, tukaumba kitu kinachoitwa nini? Alaqatan, kinyamanyama. Tulisoma hatua ya alaqa katika darasa lililopita, eh? Tunaona vizuri? Kwa maana ikaenda kuning'inia pale katika sehemu ya rahmi ya kizazi, ndio ikaitwa alaqa katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri, eh?
Tunafahamiana vizuri? Haya maneno yanasemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nini? Ya Qur'an. Karne ya ngapi? Karne ya 7. Lakini wakati huo anakuja kutafiti hawa mabwana wakubwa karne ya 18 mpaka 19 na 20 ndio anakuja kubaini katika zile nutfa, mbegu za kiume, kuna hayawanatul manawi, kuna chromosomes ambao zimo ndani yake katika hali za namna hiyo. Maana yake sisi Waislamu tumetangulia katika ilmu hiyo kabla ya wao kuijua katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Sasa utashangaza wewe ikiwa maarifa yako ya Qur'ani ni kujua neno kwa neno tu, alafu ukaishia hapo ukaona unajua sana. Matatizo makubwa katika mazingira kama haya. Tunaelewana vizuri eh? Haya, fakhalaqna alaqata mudgha, kisha Allah anasema tukaumba hatua inayofuatia kile ile alaqa ambayo ilikwenda kuning'inia katika sehemu ya fuko la kizazi pale, anasema kisha tukaumba mudgha, kikawa kijinyamanyama sasa mle katika tumbo la mama. Hizi zinaitwa atwar, hatua za ujauzito. Waqad khalaqakum atwaran, Allah anasema amewaumbeni kwa hatua mpaka mnakuja kukamilika, mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Aya, baada ya kuwa kinyamanyama, fakhalaqna almudghata idhaman, tukaumba katika hicho kijinyamanyama mifupa. Sasa tukaiumbia mifupa yake, hiyo ndio inaitwa haikalul adhmiyu, sawa? Maana yake umbile la mifupa. Tunakwenda sawa? Ukisoma katika somo linaitwa Ajisamuna utafahamu mwanadamu ana mifupa 200. Sawa? Ana mifupa mia ngapi? 200, ingawa na kidogo hivi. Na katika hiyo mifupa kuna mifupa inaitwa sulbi, migumu, na kuna mifupa laini. Kwa mfano kuna mfupa unaitwa adhmu saqi. Huu mfupa huu, kigimbi hiki, fito hizo. Huu mfupa kwa mujibu wa namna alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, yani una uzito wa tani 3. Yani power yake, nguvu yake ni tani 3, yani kilo 3000 hizo. Yani mfupa ili uweze kuvunjika unatakiwa ukutane na dharuba ya uzito wa kilo 3000. Unaelewa wewe mzee? Sasa swali moja, kwa nini wale wanaocheza mpira mbona wakikutana pale mtu anaweza akavunjika mguu? Ndio, anaweza kuvunjika mguu kutokana na aina ya namna ilivyo, kwa sababu ule uzito unapokita pale vizuri unaweza ukapelekea hali ya namna hiyo. Yani acha kabisa, watu wanajua maarifa. Tunaelewana vizuri? Sasa Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu anasema fakhalaqna almudghata idhaman, kisha yani lile nyama nyama tukaliumbia nini? Mifupa. Ala, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba nini? Mifupa. Wakati huo mwanadamu katika tumbo la mama kaisha kuwa nini? Kijinyamanyama. Sawa. Baada ya kuiumba hiyo mifupa ikafanyika nini? Anasema fakasauna alidhama lahman, tukaivisha ile mifupa katika kile kijinyamanyama. Allah anavisha sasa mifupa ndani ya nyama ile, ndio inatengenezwa haikalul insan, kwa maana umbo la mwanadamu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Ukiyajua haya yanafanyika katika tumbo la mama, ukayajua haya yamefanyika mpaka wewe ukapatikana, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ndo tauhidi ya kweli hiyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Thumma ansha'nahu khalqan akhara. Angalia maneno haya, kisha tukamwanzishia huyu mwanadamu umbo jingine. Unaelewa maana yake? Mwanadamu wakati anaumbwa katika tumbo la mama anakuwa na kichwa kikubwa sana, yaani kichwa kinakuwa ni mara kadhaa ya mwili namna jinsi ilivyo. Sasa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema tukaanzisha khalqan akhar, hapa wanaviona wamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wengine wanasema ni pale ambapo kichwa sasa kinaporudi kuja katika levo yake, na wengine wanasema hapana, ni katika zile nyakati unapofika ujauzito mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7. Hapa kuna wakati huyu mtoto aliyo ndani ya tumbo la mama anakuwa hachezi, Inasemekana roho yake inakuwa haipo wakati huo, inakwenda kuchukua ahadi kwa Allah subhanahu. Baada ya kuandikwa sasa inakwenda kusaini. Na ndio mara chache sana mtoto akizaliwa miezi 7 kuwa hai, ni mara chache mno. Bora miezi 8 anaweza kupatikana, bora miezi 6 anaweza, lakini miezi 8 ni mara chache sana kwa mujibu wa madaktari na taaluma zinavyoonyesha. Tunaelewana vizuri eh? Sasa ndio anshanahu khalqan akhara, tukamwanzishia huyu mwanadamu umbo jingine. Tunakwenda sawa? Fatabarakallahu, kwa hakika ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, ahsanul khaliqin, ambayo ni mbora katika waumbaji. Unaona jambo hilo? Ni mbora katika. Je, waumbaji wako wangapi? Kwa nini anasema al-khaliqin wakati al-khaliqu huwa wahduhu, ni yeye mwenyewe? Sasa inakuwaje anasema ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, mbora zaidi ya waumbaji? Si kuna wapo ambao wanaodai kuumba? Si wapo wanaodai? Wale wanaodai kuumba hawana walichoumba, hata wangeambiwa watengeneze nzi wasingeweza. Sawa? Lakini wanadai wanaweza. Sasa Mwenyezi Mungu ahsanul khaliqin, mbora katika uumbaji, maanake muumbaji halisi ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwatoa hao wanaosema kwamba wao ni waumbaji katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema haya karne ya ngapi? Ya 7. Lakini tafiti karne ya 18, 19 na 20 ndio wanakuja kubaini hali za namna hiyo. Sisi bila shaka tunatembea kifua mbele kwa sababu Muislamu ndio mtu mwenye ilmu zote biidhnillah. Cha ajabu tu sisi ndio tumebakia nyuma kwa kusoma tu neno kwa neno. Shida ndio iko hapo. Kuna watu wanasoma neno kwa neno tu. Walaqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba wanadamu min sulalatin min tini, kutokana na udongo uliooza. Thumma ja'alnahu nutfatan, kisha tukamjaalia nutfa fi qararin makin, katika kizazi kilichokuwa na makini. Umeona dalili hiyo? Dalili zinaweza kuwa hivyo mzee. Dalili ni ma fil aya, ni yale maalumati yaliyo katika nini? Katika aya ndio dalili. Dalili sio matini na kutafsiri tafsiri vya ovyo ovyo eti ndio dalili hiyo. Dalili ni wewe kuingia katika maalumati yaliyo katika aya. Hiyo ndio maana ya dalili iliyo halisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa leo tunatazama almudgha, kile kijinyamanyama. Alafu darsa linalofuata tutakwenda kutazama idhaman, hiyo mifupa inavalishwaje katika mwili, katika hicho kijinyamanyama. Alafu tutakwenda kutazama hilo khalqan akhara, ilo umbo jingine ni lipi? Tutakwenda katika hatua hiyo. Alafu kisha baada hapo tutaanza siku ya kwanza ya ujauzito inakuwaje, panatengenezwa nini, panavizwa nini katika matumbo ya kina mama. Tunakwenda vizuri eh? Qur'ani someni kisasa. Acheni kusoma kizamani zamani, someni kisasa. Wale watu wa zamani walikuwa na ilmu kubwa sana, lakini katika ilmu zao ambazo walizokuwa nazo walikuwekeeni alama za milango ya ilmu. Mmoja katika mashekh zetu waliwahi kutuambia kwamba kuna vitabu vimeandikwa, wallahi hata mpaka leo ukivitazama vile vitabu huwezi kuvielewa mpaka ufundishwe, mpaka ufundishwe na umpate anayejua ndo akufundishe utaelewa. Lakini kutafsiri utatafsiri chote mwanzo mwisho, ila hutoelewa kilichokusudiwa mle ni nini. Zaidi ya hapo utatoa kasoro na kuwapa dosari watu. Khalas. Kwa nini? Kwa sababu anasema wanaokuja huko mbele watadai wana ilmu kubwa. Sasa sisi tunataka tuwaonyeshe maarifa yetu. Tunaficha zile ilmu katika maneno, tunaficha zile ilmu katika maandishi. Watu wakaandika. Baada ya kuandika zile ilmu sasa ndio unaona leo watu wasiojua zile ilmu wanahangaika kuwapa watu makosa wasiokuwa nayo. Kumbe maskini wenye taaluma zao wameficha vitu mle katika yale maneno. Wallahi ni hatari sana. Sasa hujui, sio useme tu hii kufuru, hii kufuru. Hujui, tafuta wenye kujua, waulize, wakuelekeze kwamba hapa bana pako hivi, pako hivi, pako hivi. Taratibu za mambo jinsi zilivyo, we mzee. Tunaenda sawa, we mzee wa Algeria. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hivyo. Sasa leo tunatazama hatua ya almudgha. Sawa? Hiya aljaninu fi tawrin min atwari takwinihi. Taaluma inasema hatua hii almudgha hiya aljaninu, nao ni ujauzito, fi tawrin, Katika hatua min atwari takwinihi, katika hatua za kutengenezeka kwake hiyo mimba au huo ujauzito katika matumbo ya kina mama, ndio inaitwa nini? Almudgha, ni ujauzito katika hatua miongoni mwa hatua za kutengenezeka kwake huo ujauzito katika tumbo la mwana mama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, yatalawa alalaqatu ba'da ilsaqiha bijidari rahmi. Kinachofanyika ni kwamba unakaa ule ujauzito, kwa maana lile alalaqa, sawa, kwa maana lile fungu la alaqa, kwa maana linakuwa kama damdamu hivi, baada ilsaqiha bijidari rahmi, baada ya kuning'inia pale katika sehemu ya ukuta wa fuko la kizazi, yani ukuta wa kizazi ndio inakwenda inaning'inia pale, wakati huo inakuwa ipo nini, inaitwa alalaqa, bado haijafikia mudgha, kwa sababu ikishakuwa alalaqa maeneo yale, kwa maana damdamu ndio ambazo zinazokwenda kuning'inia katika maeneo yale. Sasa hapa ndipo ambapo patakaa na kwenda katika hatua ya inayofuatia ambayo bila shaka inaitwa almudgha, kuanza sasa kutengeneza kijinyamanyama katika tumbo la mama. Mimi na wewe na yoyote anayetutazama hivi sasa, anayetufuatilia, basi bila shaka hatua hizi alipita katika tumbo la mama yake. Aliyefanya haya ni nani? Allah. Bila shaka ukiyajua hayo utasema la ilaha illa Allah. Ndio tauhidi ya kweli hiyo. Msije mkaongopewa kuna marububia, mauluhia, maasma wa sifati, uongo mtupu. Ukweli ni la ilaha illa Allah. Khalas, habari imeishia hapo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wa istidaratiha bighairi intidhami, lakini na inakuwa inazunguka bila utaratibu maalum, sawa. Wa ihatatiha bilmashima, alafu kisha baada ya hapo itakuja kuzungukwa na kitu kinachoitwa almashima, kondo hilo, sawa, ndio linaitwa almashima, ndio litakuja kuzunguka sasa, ile kuifanya sasa inakuwa wapi? Ndani, badala ya kweli kwa imening'inia iko nje katika ukuta wa kizazi. Sasa lile kija lile kondo linafunika pale pap, katika hali za namna. Sasa ujauzito unakuwa ndani ya kizazi katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Tunafahamiana? Naam. Haya, haithu tabqa almudgha kadhalika, kiasi ambacho ili nyama nyama litabakia katika hali ya namna hiyo, kwa maana limefunikwa na hiyo almashima kondo. Kadhalika bid'at asabi, itabaki hivyo katika mawiki kadhaa, ikiwa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hatta yabidaa takwinu alidhami, mpaka inapoanza ile hatua ya kutengenezwa au kuvishwa kwa mifupa katika hali ya namna moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya yote ambayo tunatafsiri ni neno mudgha katika aya, ujue yote haya maneno tunayoyasema hapa ni neno hili linaloitwa nini? Almudgha katika aya, katika mazingira kama haya. Sasa akitokea mtu akawa anashangaa, yeye anataka tuseme almudgha maana kinyama nyama, mrehemuni huyo kaishajifia na kifo kina sababu nyingi sana za kufa. Nyingi tu za kufa. Mimi nilikwambieni jana atakufa mtu, kafa, tumemuona. Wajana ndo alikufa vizuri. Naam. Lakini kadhalika walmudgha, na hii mudgha kwa maana hichi kinyama nyama tahtawi ala khalaya mukhallaqa. Angalia sasa, hichi sasa kinahifadhi kiumbe kinachoumbwa na kupewa roho. Katika Qur'ani ipo aya kabisa hivyo hivyo inasema kuna mukhallaqa na ghairi mukhallaqa, anayepewa umbo na mwingine apewi umbo. Yaani kila mtu maana yake ana pacha wake tumboni kwa mama yake, kila mtu. Tunaelewana vizuri? Ana pacha wake tumboni mwa mama yake. Tunaelewana vizuri eh? Haya, sasa hii mudgha tahtawi ala khalaya mukhallaqa, hii inakusudiwa ni nini? Ni ile khalaya au ni kile kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiumba. Hiya allati yatakawanu minha aljanin, ndio sehemu ambayo inayotengeneza ule ujauzito. Tunakwenda sawa? Wa ala khalaya ghairi almukhallaqa, lakini na juu yake kuna kuwa na nini? Na kiumbe ambacho hakipewi maumbile wala hakipewi roho. Vinakuwa viumbe vingapi? Kuna kimoja mukhallaqa, Kingine ghairu mukhallaqa. Kimoja kinapewa maumbile na kinapewa roho, na kingine hakipewi maumbile wala hakipewi roho katika hali za namna hiyo. Angalia sasa Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi katika majambo namna jinsi alivyo. Wa hiya allati tuhitu biljuz'i lmukhlaqi, nayo ni sehemu ambayo hichi ambacho tunachoitwa ni kiumbe ambacho hakipewi maumbile wala hakipewi roho, ni kile ambacho tuhitu biljuz'i lmukhlaqi, ni kile ambacho kimezunguka sehemu yote ya yule ambaye anayeumbwa sasa na kupewa roho, kupewa maumbile na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Watusamma almashima, na hiyo sasa ndio inaitwa kondo. Tunaelewana vizuri eh? Hilo ndio linaitwa nini? Awil khalas. Sasa moja miongoni mwa kazi zake ni nini? Wa wadhifatuha, na kazi ya hili kondo hili ambalo tunaita ni kiumbe ambaye hapewi maumbile na wala hapewi roho, kazi yake ni nini? Wiqayatuhu, ni kumlinda ndugu yake asipatwe na madhara. Ndugu yake ambaye anaumbwa, anapewa umbo, anapewa roho. Sasa hili kondo linakuwa ni kinga, ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia pia na sisi tukiweza kukingana, kunusuriana, tunusuriane. Ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Sasa huyu kazi yake anakuwa anamkinga ndugu yake, wa imdadihi bilghidha, lakini na kumpelekea chakula kule ndani. Yani kondo kazi yake linamlinda kutokana na madhara ya aina mbalimbali, lakini wakati huo linapomlinda na madhara ya aina mbalimbali, pia inapeleka chakula kinachohitajika kwa ndugu yake. Haya yanafanyika tumboni kwa kina mama, wakati tunatengenezeka mle tumboni kwa kina mama. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya hivyo. Karne ya 7 Waislamu tunajua, karne ya 18, 19 na 20 ndio wanakuja kujua mustashrikuna katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa nini tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka pacha huyu awe katika mazingira kama haya? Ni kwa sababu kuna wakati mkeo anapokuwa mjamzito, wewe utataka kukutana naye kimwili. Wakati unakutana naye kimwili, zile mbegu za kiume zina calcium, zina potassium, zina magnesium, zina baadhi ya vitamins kadha wa kadha. Sasa kuna baadhi ya vitamins na baadhi ya maadini hayatakiwi kule katika ujauzito kwa sababu yatakwenda kuuharibu. Kwa hiyo hili almashima linalofanya linachuja. Kwa sasa tunataka potassium kwa kiwango kidogo, inafanya inachujwa pale. Tunataka potassium 0.1. Basi wanachofanya ni kuchukua ile 0.1 tu ndio inapelekwa katika janini, alafu ingine inatolewa nje. Kwa nini? Isilete madhara kwa ndugu yake. Hiyo ndio inaitwa ghairu mukhallaqa. Huyu hapewi maumbile na wala hapewi roho katika hali za namna hiyo. Manil fa'il huwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Anayafanya hayo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati tunatengenezeka katika matumbo ya kina mama, hatua hizi tunazipitia. Ndio Allah anasema waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni kupita katika hatua mbali mbali mpaka kuja kukamilika mwanadamu katika hali za namna hiyo. Hivi ukiyasikiliza haya ukayatazama kwa uzuri, hauoni tauhidi? Hauoni kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika uwezo na nguvu zake? Wakati Allah anajua kumbe kuna wakati hizi potassium zinaweza zikawa na madhara katika ujauzito, anakuwekea ndugu ambaye kazi yake ni kukuprotect wewe katika hali za namna hiyo. Maana yake Mwenyezi Mungu ni hatari sana kwa kweli. Lazima watu wajipinde katika kumjua Mwenyezi Mungu wa kweli, siletewe porojo tu. Lazima umjue Mwenyezi Mungu katika uhalisia, mambo yanaweza kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa. Kwa hiyo hili hapa, yote haya maneno tuliyasema hapa ni tafsiri ya neno hili moja tu linaloitwa almudgha, ambayo Mwenyezi Mungu anasema thumma khalaqna nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqata fa khalaqna alalaqata mudghatan. Hii mudgha ndo ambayo tulikuwa tunaisoma leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika darsa lijalo tutatazama nini? Fakhalaqna mudghatan idhaman, tutatazama nini? Mifupa. Fakasawna alidhama lahma, tutaitazama mifupa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoivisha katika Ile nyama mtu apate maumbile, apate vitu vinavyoitwa haikalul azmi, sawa. Alafu tuone ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho tu mimi niseme, ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.